Ni mlai. Nyasaye ber. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inapendeza sana. Tena inapendeza watoto wa Mungu. Mbarikiwe nyote mliotukuza Yesu kwa ajili ya kwaya, bandi, wengine nyimbo za kuabudu. Inapendeza sana. Yote ni kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kipindi nyingine tena ya kupendeza sana. Inaitwa kipindi ya kukula neno. Haleluya! Haleluya! Inapendeza sana. Tunakaribisha mtumishi wa Mungu akaweza kutulisha neno na tukaweze kubarikiwa. Wala si mwingine ni Pastor Magdalene. Wanu wadika Yesu. Ima wanu wadika Yesu. Haleluya. Chamongima wanu wadika Yesu. Haleluya. Wanu wadika chamongima kechingo kodikanya. Wanu wadi haleluya. Ima wanu wadika sana. Haleluya. Ima kechingo kodikanya. Wanu wadi. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzima upo. Uzima upo. Yesu ni Bwana. Wapi shangwe na vigelegele? Amen, amen. Ninashukuru Mungu amekugharamikia ukapita majaribu na mitihani yote ukafika milimani kwake. Mupe Mungu shangwe tena makelele. Asante. Ndugu zako, na ninasema ni asante kwa kibali ya kusoma katika madhabahu haya siku kama ya leo. Utukufu kamrudie yeye. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango ni wa 7, tutaanzia mstari wa kwanza. Mstari wa 7 hadi huo wa 14. Mstari wa 12 hadi 14 ndio mafundisho yetu siku ya leo. Acha Roho wa Bwana akatawale. Amen. Tuamini na tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunachuchumia miguuni mwako tukisaluti mfalme Bwana wa utawala wako, tukisema ni asante kwa uzima na ni asante kwa umbali huu Jehova. Imegharimu mkono wako kwa kila nafsi uliyekusanya mahali hapa mfalme Bwana. Jehova, tunasema ni asante kwa hii neema, asante kwa hii rehema mfalme Bwana. Imefika ni wakati mtumishi wako ninasimama kwa zamu Bwana, ulivyokusudia, ulivyoandaa, ninasema ndio na ninasema amina. Utukufu wote kakuregelee katika kiti chako cha enzi. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Karibu sana mtu.
7 kuanzia 1 Inasema, na hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakachukua sanduku la Bwana wakaleta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana.
Amen.
Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwomboleza Bwana.
Amen.
Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtoreth yatoke kwenu.
Mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye ataokoa katika mikono ya Wafilisti.
Amen.
Ndipo wana wa Israeli wakaondoa Mabaali ya Mashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake.
Amen.
Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji ya kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Mafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli.
Amen.
Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti.
Amen.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba utuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akamtoa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia.
Amen.
Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuata Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Bethkari.
Amen.
Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Amen.
Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti.
Amen.
Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunapata Samueli akianza huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameitwa na Mungu mahali pale. Na wakati huo, wakati akianza huduma mahali pale, ikapata Israeli wameachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile sanduku la agano likawa haliko pamoja nao. Kwa hivyo uso wa Bwana huko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanapitia machangamoto nyingi, maana Wafilisti, Waamori, wale majirani, nchi zote za jirani walikuwa wamewainukia wao, wakiwapiga vita na hata kuchukua mipaka yao na miji zingine mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa ni watu wa kulia, wakawa ni watu wa kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana naye akachochewa ndani ya Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule alikuwa mteule wa Mungu, nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoona wana wa Israeli mahali pale wanalia wakiomboleza wakimwitia Bwana, akapata ufahamu mahali pale, akawakusanya akawaambia, kama kweli mumeamua na mioyo zenu kwamba mnataka kumrudia huyu Mungu, basi iondoeni miungu yote migeni ambayo mnatumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mkamrejeshee Mungu mioyo zenu, mkajitakase. Asifiwe. Hiyo ndio ujumbe yangu, hiyo ndio ujumbe yako. Haleluya.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Mungu ameona kilio. Mungu ameona masononeko yako, maombolezo yako. Umelia ukimlilia Mungu, naambia Mungu nisaidie. Mungu nitoe katika hili pango. Mungu nitoe katika hili upofu. Mungu anasema kama kweli unataka kumrudia huyu Mungu, ondoa miungu yote ambayo migeni unayoitumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote cha kitaifa cha dunia hii, miili yako kule inakuongoza, Mungu anasema ukatengane nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kweli unataka kumuona huyu Mungu, kama kweli kilio chako ni cha kweli, ni cha moyoni, anasema tengana na miungu, tengana na tamaa za miili, tengana na waganga, tengana na matabibu mahali pale.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mogoka yao, kama ni ulevi, kama ni usherati, na bado unamlilia Mungu. Mungu amesikia kilio, maana anakupenda jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo, yeye tayari amekupenda. Anasema kwa jinsi hii niliupenda ulimwengu. Alikupenda na hiyo dhambi yako, ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Alikuthamini akakupenda. Anasikia kilio chako, unasema nitapitia hii mpaka lini? Ni magonjwa ambayo yanakuuzi. Mungu anasema anaiweza hayo yote. Ni wewe uachane na hizo miungu yote, uachane na Mabaali na Mashtorethi, miungu ambayo umeinua, ambayo unatumikia. Ni nini unachokithamini kushinda huyu Mungu katika maisha yako? Ni biashara yako, ni mume wako, ni watoto wako, ni urembo wako ambao unatembea nao ukijiamini nayo. Unasema nikiingia mahali nikikaa namna hii, ninajua ninapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unajiangalia na fedha zako, labda uko na pesa, unasema na pesa yangu ninaweza kupata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaita hiyo kuwa ni miungu, umeithamini kuliko huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama kweli umeamua kumuita huyu Mungu, kama kweli umeamua kumrudia huyu Mungu, ni wakati wa kukumuta. Bwana Yesu asifiwe. Maana kilio chako kinamfikia na kinakuwa ni chukizo, maana dhambi imekutangulia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kutoka mahali hapa na kuingia kwa waganga. Kazi yako ni kutoka mahali hapa na kuwazia watoto wengine mabaya. Kazi yako ni kutoka mahali hapa na kusimanga na kufitini na kuchochea na kugonganisha. Mungu anasema achana na hiyo. Kama kweli umekuja kumuita, amegharamika akakufikisha mahali hapa, maana anasikia kilio chako kule. Wakati uko peke yako mahali pale, wakati unawaza unasema hii itakuwa mpaka lini, Mungu anaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Anagharamika, unafika ili ukapate ujumbe, ili akapate kukubariki. Mungu yuko tayari kukubariki, mtu wa Mungu. Mungu ako tayari. Mungu ako tayari kukuinua kiwango na kukutoa katika shimo, kukutoa katika hayo mawazo ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo analolihitaji ni wewe ukajitenge na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukajitenge na hayo yote, ikabakie huyu Mungu pekee. Wale wana wa Israeli waliposikia ujumbe wa nabii hawakuteta, hawakunung'unika, waligeuka. Bwana Yesu asifiwe. Waligeuka na wakamrudia Mungu wao, wakamrudia na wakaanza kumlilia na kusema hakika tumemtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akasimama kwa zamu mahali pale akimlilia Mungu, akimwitia Mungu ni kwa ajili ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mahali pale anamwitia Mungu. Wakati anamwitia Mungu alikawakusanya wote, aliwakusanya wana wa Israeli jinsi Mungu amekukusanya leo. Mbingu zimegharamika kukukusanya leo ili afanye jambo kubwa, akafanya jambo la ajabu ambayo hujawahi hata kuthamini kwa mambo akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kutenda jambo wakati tu utakapokubali kukumuta yote. Bwana Yesu asifiwe. Unayejua mtoto wa Mungu jinsi ulivyoketi mahali pale hapo umeketi, unajua yako mawazo yako ambayo unayawaza, unajua mienendo yako ya siri kwako, unaona kama ni siri. Mbingu iko peupe, mbingu ipo peupe, inajua Magdalene huwa anaingia hapa na anatokea na kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaweza kumficha huyu Mungu? Mienendo yako, hata hayo mawazo unawaza saa hizi, Bwana Yesu asifiwe, yako peupe mbele za Mungu wako aliyekuumba. Ndio maana amegharamika jinsi nabii waligharamika mahali pale, wakaitana wakawakusanya mahali moja, wakawaambia na mahali pale waombe. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa kumimina moyo wako Jumapili ya leo, umeita kujileta mbele za Mungu wako leo, kalete hoja zako mbele zako. Anasema kwanza kung'uta, anasema kwanza kung'uta, tubu kutoka katika moyo wako, mienendo yako, kata kauli kuyaacha yote ya miili, tamaa za miili ambazo zinakutawala. Kata kauli kuachana nazo, kamtumikie huyu Mungu. Walipokusanyika, haleluya, maandiko inanipa sisimko tena, maana walipokusanyika mahali pale, wale maadui walisikia kwamba watu wamekusanyika wakiitia Mungu wao, wakajichocha mahali pale, wakakusanyika kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wakati umefika mahali hapa, usifikirie yule ambaye anakupiga vita, usifikirie amelala, anajua unamtafuta Mungu. Kwa hivyo pia yeye amegharamika mahali.
Sana, huyu ni mfupi sana, nguo hii ni fupi, nguo hii ni refu, yule hapendezi, hafai kukaa pale, anafaa kukaa pale, mimi nastahili hii, yeye hastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni huyo Mfilisti anateka nyara mawazo yako, ili mradi tu usipate kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Elekeza moyo wako wote, umegharamika kwa hiyo kiti. Mungu aliyemnuka mapema kwa ajili ya hiyo kiti, akijua utakaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na akakata kauli kwamba leo ndio siku ya uokovu, kwamba leo ndio siku ya ukombozi. Hatutakata kauli kurudi jinsi tulivyoingia, la hasha, la hasha. Bwana Yesu asifiwe. Mlioingia mahali hapa, piga darubini hiyo mlango, ambia moyo wako kwamba nikitoka nitatoka nikiwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale walikusanyika Wafilisti wakajichocha mahali pale, magurudumu yao wakaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ilipowaona waliogopa, maandiko yananiambia waliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia Samueli, wakamwambia mtunza madhabahu, usiache kumlilia Bwana kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu mahali hapa hawajatoka kumwita Mungu ni kwa ajili yako. Hawajatoka, wamegharamika, wameacha yote ni kwa ajili yako. Usifikirie umefika hapa na akili zako, mtoto wa Mungu. Kuna mtu alipiga magoti akaitana, akasema, Mungu mlete, Mungu mfungue, Mungu muinue, Mungu mubariki, na mbingu ikaitika. Leo uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu hiyo gharama, mtoto wa Mungu. Watu wamejikana, watumishi wa Mungu wameacha yote, starehe ambazo wewe unapitia hawatazitambui, waliachana nazo kitambo kwa ajili yako, ili mradi tu upate amani, ili mradi tu upate uponyaji, ili mradi tu upate ushindi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo heshimu hiyo gharama kuketi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni Sunday school, hata kama ni teenagers, hata kama ni vijana, hata kama ni ibada ya watu wote, heshimu hiyo gharama, heshimu hiyo gharama. Mungu ameinua watumishi. Sikia sauti ya baba yako, sikia sauti ya muumba wako, sikia sauti iliyokutoa nyumbani ikakufikisha mahali hapa. Sikia hiyo sauti, kazana na hiyo sauti. Hata sauti za vyura zikija, hata sauti za nyoka zikija, zitupilie mbali. Mwambie ninataka hii sauti ya Yesu, nataka ujumbe kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana, na Samueli akawa mahali pale kumwitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yananiambia Samueli akatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo asiwe na lawama. Haleluya. Haleluya. Samueli akatoa sadaka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoa sadaka mahali pale na kuzidi kumlilia Bwana, Wafilisti nao wanakuja, wanakuja. Haleluya. Walitokea ngurumo mahali pale, maana mbingu ilipokea hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akisimama kwa zamu, Yesu Kristo akisimama kwa zamu, mtumishi wa Mungu akikuitia Yesu Kristo, hakuna adui anaweza kusimama, hakuna adui anaweza kusimama. Ni sadaka isiyo na maua, ni sadaka ilishuka mpaka kuzimu, ikatoa mamlaka, ikisema ndio, yote ni ndio, yote ni ndio, yote ni ndio, yote ni ndio. Maisha yako ni ndio, kwa hiyo ndoa ni ndio, kwa hao watoto ni ndio, ni ndio na ni ndio na amina. Haleluya! Ni sadaka isiyo na maua, ni sadaka ambayo iligharamikia yule hata hajazaliwa, hata yule anazaliwa leo, hiyo sadaka imemsimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wacha kukaa hivyo, mtoto wa Mungu, wacha kukaa kama humjui Mungu. Ni nyakati za kumjua Mungu, ni nyakati za kumjua Mungu, ni majira ya kumjua yule unayemtumikia. Alitwaliwa sadaka ni kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu wanamuita Yesu Kristo katika madhabahu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ngurumo ilitokea mahali pale, wale walipigwa vita ambao hawajawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti ambao walikuwa na mazoea, walikuwa na mazoea.
Walikuwa wamedharau wale Israeli, kila kukicha ni vita nao. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale walipigwa vita ambayo hawajaiona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yananiambia waliwapiga mahali pale. Walipowapiga mahali pale, Israeli ikatoka ikaingia katika hizo miji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawafuata sasa. Samueli aliwaambia wafuate sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakawafuata Wafilisti na kuwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anasimama mahali hapa, anaanza kuingia kwenyu kule Kisumu, anaingia kwenyu Mijikenda, anaingia Mount Elgon, anafika Mount Kenya, anafika kote, ni kwa ajili yako. Mtoto wa Mungu atakukaa mahali hapo. Wewe uko namna hii, wewe uko namna hii, na mbingu imekuondoa matunguri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutimua mizimu. Yesu ametangulia mahali pale.
Amen.
Wewe unaangalia wengine wakianguka, unawaangalia, unawahesabu, unawatoroka, unarudi tena, unaangalia tena, wakianguka huko tena umerudi huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yuko kwenu, anauliza kunaenda vipi? Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi niliyemsimamisha kwa hii boma akakomboe hii boma?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe ni kijana, uwe ni mtoto, uwe ni mama, uwe ni mzee, penya, Yesu ametangulia.
Amen. Yes. Amen.
Penya, Yesu ametangulia. Wacha wakuangalia ukae kama chizi.
Yes.
Pigana hizo vita, pigana hizo vita.
Amen.
Yesu amekupa mamlaka, Yesu amekupa ushindi.
Yes.
Silaha zote ziko na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wacha tu kukaa kama zuzu. Bwana Yesu asifiwe. Uingie na unatoka vile ulivyoingia, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbingu imegharamika, sio mwanadamu.
Amen. Amen.
Ni mbingu imegharamika kwa ajili ya hiyo boma yenu. Kwa hivyo akisema penya, akisema vunja, tunavunja.
Amen.
Hatubahatishi, tunavunja.
Amen.
Hatubahatishi, tunavunja. Mbingu imeachilia kupitia nabii wake kwamba watoto wa Mungu, choma, choma hiyo tunguri, choma hiyo mizimu, choma maroho za mababu, choma maroho za Jezebeli, choma maroho za manyanya, wale mashangaze katika hatutakaa jinsi tulivyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni urongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumefika, tunapata kibali, mbingu inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa mtoto wa Mungu charge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafilisti washamalizwa, sasa ni wewe uwashambulie, wakaondoke, wasionekane tena katika mipaka yako. Wameteka nyara watoto wako, watoto wako katika ukahaba, watoto wako katika bangi, wanakula mogoka, na wewe unashinda hapa, wewe unashinda hapa, ukiangalia, ukiangalia, huyu ameanguka, na kwako kuna poromoka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi umetoka ukiamua ufunganye, utakani kuonekana katika hiyo nyumba.
Amen.
Wewe ukifika hapa unaangalia watu, unangoja tu jioni nitamwambia mtumishi. Hiyo ni kazi yake. Kwa sasa hii nimekuja show, naona video ya bure. Na mkono huwa tuachi, huwa tuko tu hapo. Huwa inaenda automatic.
Amen.
Tufunguke akili watoto wa Mungu.
Amen.
Vita unazopitia ni wewe. Mimi nina zangu. Ninajua kule kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilifunuliwa kule kwetu nikasema sitacheza. Maana nikicheza niko na kizazi changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watapitia yale yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua kuna watesi, ninajua sitakaa tu nikicheza, nikikejeli na kuweka mzaa wakati watu wanaambiwa waombe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzaa. Hakuna show mahali hapa, hatujakuja show.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunakuja kukutana na huyu Mungu.
Amen.
Wale Waisraeli walikata kauli. Unapoingia mahali hapa, kata kauli, mtoto wa Mungu. Hujaletwa na mtu, umeletwa na Mungu.
Amen.
Kata hiyo silabi vizuri, sio mtu, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekutwaa.
Amen.
Amekutwaa. Ni kwa ajili ya yote unayopitia. Mengine hata huyajui kwa nini unayopitia. Kuna watoto uko nao, kuna mandugu uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna boma unapigania.
Amen.
Kuna watoto wanaosoma na hata kazi hawalipwi, na umekaa tu mtoto wa Mungu. Umegharamikiwa kufika madhabahuni, lakini bado unakuja tu kuangalia na macho. Wacha sasa ni wakati wa kuangalia wewe.
Wakati wako wa kuangalia watu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hujakuja kuangalia watu, watu wa kuangalia wakaone ukifunguliwa, wakaone ukiinuliwa, wakaone ukibarikiwa, wakaone ukiponywa, wakaone ukigangwa, wakaone ukitakasika katika
Yes. Amen. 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 Jina la Yesu.
mbingu zimegharamika ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Samueli aligharamikiwa, haikuwa ni rahisi kupatikana Samueli. Haikuwa ni rahisi kupatikana mtunza madhabahu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote si mchezo, yote si mzaha, mtoto wa Mungu.
Amen.
Funguka macho. Haleluya. Na hiyo unayekujia hiyo shida yako, kata kauli, simama kwa zamu yako.
Amen. Amen.
Yeye anasimama kwa zamu, wewe simama kwa zamu yako.
Amen.
Wajibika kama wewe.
Amen.
Ameachilia mlango akasema, haya sasa penya mahali pale, chapa wale watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameanza na kukuambia tengana na hii, tengana na hii, hii njia unayoenda si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Usipotii mahali hapo, hayo mengine yote ni bure, hayo mengine yote ni utasa. Bidii ingine yote utafanya yote itaenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaanza na kukwambia hii ni mbaya. Mwanangu, ninaona hii unayofanya, hii itakupeleka jehanamu. Hii si njia nzuri. Toka katika hii, anakuelekeza katika hii njia. Lakini tunakuwa watu wa kiburi, tunakuwa wajuaji sana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakitaka hivi vya Mungu, tutavingoja sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutavingoja sana. Gharamika ni kwa ajili ya kuacha yale yote ambayo tunaagizwa.
Amen.
Wewe kama moyo wako unajua, mulilie Mungu ni kwa ajili ya hiyo. Kama imekushinda, mwambie Mungu akupe nguvu.
Amen.
Kunaye mtumishi wa Mungu mahali hapa atakusaidia na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukapate kufunguliwa, ili tukapate nguvu.
Amen.
Ukipata nguvu, hakuna adui anaweza kupenya mbele zako sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa choma, unachoma bila kubahatisha. Ukiambiwa unakataa maroho, unakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa vunja, unavunja. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale sote tukapate kufunguliwa.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Yote ilipofanyika mahali pale, Samueli alitambua. Samueli aliangalia, akaangalia hao Waisraeli, akaangalia wale miili zimetapakaa kila mahali, akajua hii si mkono wa mwanadamu.
Yes.
Akajua hii si mkono wa mwanadamu. Maana Israeli haikuwa na silaha, haina mafarasi, haina magurudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale Wafilisti walikuwa ni watu wamejipanga, walikuwa wamewashawapiga vita mpaka wakanyakua mipaka yao. Kwa hivyo Israeli ilikuwa sasa ni nchi ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia, unaona adui, unaona na jeshi lake jinsi alivyo, unaona mapigo haya yote, unaona hayo magonjwa ambayo yamekithiri nyumba yako, ikitoka huyu inaingia huyu, mpaka unaishiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni umasikini unakugonga njia zingine mpaka wewe mwenyewe unashangaa, niende wapi nimlilie nani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mahali Mungu amekutoa.
Yes.
Hata hii gharama ya kufika mahali hapa imegharimu mbingu.
Yes.
Samueli akasema hata umbali huu, hata sasa ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akampa jina Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimpa jina Ebeneza kwamba umbali huu ni Mungu amemleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, mtoto wa Mungu, kuketi mahali hapo ni Ebeneza. Ni Ebeneza.
Amen.
Ni mbingu zimegharamika.
Amen. Yes.
Wewe ulikuwa ufe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo magonjwa, hayo maradhi, hayo manuksi, hayo makesi yalikuwa yakumalize.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo bado uko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo bado mkono wa Ebeneza.
Yes.
Imegharimu mkono wa Ebeneza.
Amen.
Akamwinulia Mungu madhabahu, akasema umbali huu ni Ebeneza. Ni wakati wa kumwinulia Mungu moyo wako na kumwambia Mungu, haijalishi.
Yes.
Haijalishi leo tumelala njaa, haijalishi watoto wako nyumbani, haijalishi haya maradhi, umbali huu ni wewe Ebeneza, ni wewe Ebeneza.
Yes. Amen.
Leo nimefika katika madhabahu, leo nimefika mbele zako.
Amen. Yes. Yes.
Hakika imegharimu mkono wako, hakika imegharimu mkono wako.
Amen. Amen.
Samueli alipofanya hivyo, haleluya, alipofanya hivyo walinyakua mipaka yao yote.
Amen.
Haleluya, walinyakua miji yao yote ambayo ilikuwa imenyakuliwa.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Kama ni watoto wako walikuwa wamepotea, Mungu anawaregesha.
Amen. Yes.
Hakika wewe ni Ebeneza. Na Mungu atachochewa mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na anapochochewa mahali pale, anaachilia mipaka yako ambayo ilikuwa imenyakuliwa, miji yako yote, ni ndoa yako ilikuwa imetekwa nyara.
Amen. Amen.
Mungu anaachilia neema mahali pale. Mungu anaachilia utakatifu mahali pale.
Amen.
Mungu anaachilia upendo mahali pale. Ni kazi yako, ni biashara yako, ni hiyo huduma unalilia, yote mwitie Bwana. Mwambie Mungu, umbali huu ni Ebeneza. Haijalishi niko step 1, imegharimu mbingu. Haijalishi sijioni kama nimesonga, imegharimu mbingu.
Yes.
Bora siko futi 6 chini, imegharimu mbingu.
Amen.
Imegharimu mbingu.
Amen.
Mungu bado ana mpango pamoja nami, ana mawazo mema nami. Sitavunjika moyo, nitakuwa na tumaini, maana hiyo mipango lazima Mungu atimize. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haiwezekani, haiwezekani. Ndio wakati wa kumwachia Mungu. Wakati inawezekana, Mungu anakuachia nao wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tegemeo itakuwa ni watu wengine. Unasema niko na mjomba anafanya poti, nitapata kazi. Umeipata? Niko na shangazi polisi, ataniunganizia, nitapata jambo fulani. Umeipata? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka utoe mawazo yako mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anataka utoe mawazo yako mahali pale.
Amen.
Ile hiyo wazo inakupatia laana tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unamtegemea huyu, kwamba kwa huyu nitapata kufaidika. Mungu anataka asimame peke yake kama Ebeneza.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hata kama una Godfather mahali pale.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utaenda mahali pale na utasimama. Haleluya.
Amen.
Utachukua imani, mtoto wa Mungu.
Amen.
Utasimama tu kama wewe.
Amen.
Maana umejua ni Mungu anakutetea peke yake.
Amen.
Inua imani mahali pale. Uone Mungu akikutendea jambo kuu.
Amen. Amen.
Usitie shaka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hatutegemei Godfather sisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ni ofisi gani hatutegemei Godfather. Asante kwa Godfather, asante kwa Godmother. Lakini wakati hawako, hawatufungi minyororo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawazuii watoto wetu kuingia katika hizo maofisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi mnagharamika kufundisha. Haleluya.
Amen.
Hatuwafundishi waende wakakae ama wakafanye kazi zingine za mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo hizo ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko kwa serikali, huko huko kwa nchi za nje, ndiko wataenda kufanya kazi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutafanya kazi ya ubatili ya utasa. Tunajua umbali huu, hata kama saa hii hana fia kwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu ni asante.
Yes.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Mwambie Mungu ni asante, ni asante.
Amen.
Kwa maana yuko nyumbani na umbali huu ni wewe umemleta, ni wewe umemgharamikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mume wako hana kazi, wewe huna kazi.
Amen.
Mwambie Mungu ni asante. Mchezee Mungu, murukie Bwana, shangilia, mwite Ebeneza. Mwambie umbali huu ni wewe Mungu.
Amen.
Acha tukamuone Mungu akitutenda jambo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nyakati zingine tunaambiwa habari za Ibrahimu. Ibrahimu akitolewa nchi ya Mesopotamia, wakati Mungu alikuwa anataka kumtumia, alimuoa. Alimuoa kwa comfortable zone yake, alimuoa kwa familia, backbone yake, mahali ya kulean back wakati kunakuwa ni uzito. Kuna mahali alikuwa anaweza enda hata kwa mjomba, kuna mahali alikuwa anaweza enda hata kwa baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamtoa mahali pale, akamtenga na miungu ya kule kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengana na miungu ya kule kwenu, tengana na mizimu ya kule kwenu.
Amen.
Hata wakikukataa, simama kama wewe na msimamo wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale alikutana na Ebeneza, maana umbali huo bila mtoto ni mke tu.
Yes.
Pale alimwona Mungu. Leo hii kwa imani tunaitwa wana wa Ibrahimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Ebeneza alisimama mahali pale.
Amen.
Ni Ebeneza alisimama mahali pale.
Amen. Amen.
Ukiangalia historia ya Israeli, hatujapata kuona mwanamke mahali pale akiwa shujaa, akiwa jasiri, hadi tukafika nyakati za Debora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizazi ambapo hakukuwa na mwanamke anaweza kutajika kusimama mbele ya wanaume. Haleluya!
Amen.
Niambie, Debora alisimamishwa na nani? Niambie, Debora alisimamishwa na nani? Ni akili zake, ni ujanja wake. Ebeneza alisimama.
Yes.
Ebeneza Mama akafanyika mwamuzi kati ya wanaume wa wanaume mahali pale.
Amen. Amen.
Ilikuwa ni Israeli, makabila 12, majina tajika mahali pale, lakini akasimama kama mwamuzi. Huyu jambo la kwanza alikuwa na connection na mbingu.
Amen. Yes.
Wa mama alikuwa na connection na mbingu.
Amen.
Haleluya! Alikuwa na direct line na mbingu. Kutana na mahusiano yako na Mungu. Tafuta mahusiano wako na Mungu. Ukitaka kusimama vyema. Wale wanaume walimsikia ni kwa sababu alikuwa ni kinywa cha Bwana, haikuwa ni kinywa cha Debora.
Amen.
Haleluya! Kile kilikuwa ni chombo tu.
Amen.
Mungu alipata nafasi mahali pale kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale tunaambiwa alikuwa ni mke. Wakimuintroduce katika kitabu cha Waamuzi 4:4 wanasema na Debora nabii mke wa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mke wa mtu. Kwa hivyo alikuwa ameheshimisha ndoa yake. Simama na kunena mbele ya wamama na wazee, wakimpelekea makesi zao, na akisikiza na kiwajadili na kiwaamulia, na kila mmoja akiridhika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alijua kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa aliingia katika vita mahali pale. Falme ya Shamu walikuwa wanapigana nao mahali pale, hawakupata kushinda mahali pale, maana Debora alisimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wa mama. Kuna shujaa alipatikana anaitwa Debora.
Amen.
Wako wapi wa mama shujaa ambao wanasimama ni kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya waume wao, kwa ajili ya boma zao, kwa ajili ya familia zao.
Amen. Amen. Amen.
Hawaneni tu maneno ya utupu na utasa kwa sababu tu una kinywa unapayuka yote.
Yes.
La hasha, wananena hekima, maana wako na laini kutoka mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wana laini kutoka mbinguni, hawaneni yaliyo yao, maana wanajua watoto walipewa na Bwana.
Amen.
Iko siku watapatiana ripoti mahali pale kuhusu nena na watoto, kuhusiana na hiyo ndoa, kuhusiana na hiyo mwili. Mama simama.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Simama ukawe shujaa, simama ukawe jasiri mahali pale. Simama na connection. Tafuta kwanza kwa magoti, tafuta hiyo laini.
Amen.
Umetengana na miungu na maashera yote na mabaali wote.
Yes.
Simama ukajiheshimishe, mbingu ikakuheshimisha hata kwa huyo mwanaume anayekudharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua kinywa ni hekima, hekima, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hatuneni tu wa mama. Haleluya. Uneni tu kwa sababu ukitoa unasikia sauti. Hiyo sio sababu ya kunena. Tunanena ni kwa sababu kuna mahali tunapatiana suluhu. Haleluya. Kuna mahali tunapatiana ushauri. Kuna mahali tunatengeneza. Kuna mahali tunapatanisha. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ushujaa Mungu anaongelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa mahali pale tunaambiwa alikuwa ni nabii. Kwa hivyo aliheshimisha mbingu na akaheshimisha mke mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wamama tusimame.
Amen.
Simamisha Ebeneza. Simamisha Ebeneza. Umbali huu katika hiyo ndoa yako na misukosuko ni Mungu. Ni Mungu. Haleluya. Ni Mungu.
Amen.
Uliachwa ni Mungu amekusimamisha hadi wa leo.
Amen.
Nao watoto umeteseka nao ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hiyo kazi ni Mungu.
Amen.
Na hiyo biashara ni Mungu. Na hiyo afya ni Mungu. Na hiyo huduma umbali huu ni Mungu.
Amen. Amen.
Tafuta hiyo laini. Hata wazee tafuteni laini.
Amen. Amen.
Tafuta connection na mbingu. Ukatawale hiyo boma na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukinena akuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuwa unanena mambo mpaka yeye mwenyewe anamaka anauliza ni yeye kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana utakuwa ni suluhu mahali pale.
Amen.
Unakuwa ni tegemeo mahali pale. Anapata mahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapata mahali ya kutetewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapata mahali ya kuhifadhiwa, maana uliitwa kichwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Vijana simameni mkamwone Ebeneza.
Amen.
Mnakuwa ni watu wa kuhesabu miaka, mko na haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia mwenzako unasikia anatangaza harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kupiga moyo konde, unasema chochote kitakuja nitapita nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashindwe shetani kwa ajili ya hiyo.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa watulivu maana tuko na connection na mbingu.
Amen.
Tutakuwa watulivu maana tuko na connection na Mbingu. Sio ndoa peke yake, kuna huduma mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa tayari ni huduma kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uandaliwe vyema. Asifiwe Mwokozi. Wacha ukasimame vizuri ukamuone huyu Mungu akikutetea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na tubarikiwe sote pamoja watoto wa Mungu. Marikono yalo ngimabolo mopandi. Yalo yalo ngimabolo mopandi. Marikono yalo ngimabolo mopandi. Engima mopandi ngimabolo mopandi. Engima mopandi ngimabolo mopandi. Yalo yalo ngimabolo mopandi. Yalo yalo ngimabolo mopandi. Engima mopandi ngimabolo mopandi. Engima mopandi ngimabolo mopandi. Emikono yalo ngimabolo mopandi. Emikono yalo ngimabolo mopandi. Engima mopandi ngimabolo mopandi. Engima mopandi ngimabolo mopandi.